Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Natumai mzima popote pale ulipo, hujambo na karibu kwa taarifa zetu awamu hii ya saa 3 usiku. Jina langu ni Nixon Kusema. Baada ya sampuli 7175 kufanyiwa vipimo, visa vipya 699 vya maambukizi ya homa ya korona vimethibitishwa. Watu 781 wamepona kutokana na ugonjwa huo hatari. Watu watano wameaga dunia kuna kufikisha idadi ya walioaga kutokana na virusi hivyo kufika 418. Familia 30,000 zafaidika na msaada wa chakula kutoka kwa kampuni ya Mombasa Cement. Salmin Said anatujuza zaidi.
Wahisani wanaendelea kusaidia familia ambazo zimeathirika na janga la virusi vya korona, ambapo kufikia hapo jana takriban familia 30,000 zimefaidika na msaada wa chakula kutoka kwa kampuni ya simiti ya Mombasa. Akizungumza na wanahabari katika uwanja wa Aga Khan hapa Mombasa unaotumika kuendeleza zoezi la ugawaji chakula, msimamizi wa zoezi hilo Sayan Imtiaz amesema walianza kuhudumia watu 3,000 kabla idadi hiyo kupanda, huku akiongeza kuwa anatarajia idadi hiyo kupanda maradufu. Kulingana na Sayani, lengo lao ni kusaidia wasiojiweza kipindi hiki cha janga la virusi vya korona baada ya wengi wao kupoteza ajira kutokana na kudorora kwa uchumi. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, ni Salmin Said.
Kikosi maarufu cha timu ya taifa ya Cameroon ambacho kikifaulu hatua ya robo fainali kwenye mchuano ya kombe la dunia mwaka 1990 nchini Italia, hatimaye watapata nyumba zao walizoahidiwa miaka 30 iliyopita na Rais Paul Biya. Wilson Sifa anaangazia taarifa hiyo.
Zoezi hilo limechukua muda mrefu na kusahaulika baada ya kubadilishwa kwa waziri wa wakati huo. Chama cha wachezaji wa zamani wa timu ya taifa Cameroon kilibua tena suala hilo katika barua iliyoandikwa kwenda kwa rais wa nchi hiyo mwezi Juni. Siku ya Jumatano, Rais Biya alitia saini waraka kuelekea kwa mkurugenzi wa shirika la nyumba kuhusu ruhusa kwa wachezaji hao wa zamani. Ikumbukwe kwamba hatua hii imechukuliwa wakati wachezaji watatu ambao ni Paul Mfede, Benjamin Massing na Stefan Tata wakiwa wameaga dunia. Aidha, Roger Milla, mchezaji wa zamani mashuhuri nchini Cameroon ambaye pia ni mchezaji mkubwa kuliko wote katika kikosi hicho cha zamani, amemshukuru kiongozi wa nchi hiyo kwa kuwatambua. Nikiripotia 001 FM kwenye meza ya spoti, mimi ni Wilson Sifa.
Hapo natia kikomo na kutamatisha taarifa hizi siku ya leo. Usikose kujiunga nasi hapo kesho kwa taarifa nyingi zaidi. La kumbuka, unaweza kufuatilia haya na mengine mengi kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vile vile kupitia kwenye mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema. Kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema. Je, wewe ni mfanyabiashara na ungependa tunadi bidhaa zako? 001 FM inakupatia fursa ya kutangaza biashara yako na kuwafikia wateja wako kote nchini. Wasiliana na kitengo chetu cha mauzo kwa nambari 0738464650 au 0790309962 au 0712358289.